E bwana, mambo yamekuwa mengi kwelikweli baada ya Fadlu Davids kuweza kubwaga manyanga ndani ya Simba Sports Club. Mengi yanazungumzwa kwelikweli na kuna vitu vingi watu wanaanza kuvijadili. Inakuwaje tena? Mbona baada ya Fadlu Davids kuondoka kuna nyota ambao waliweza kuletwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club hawaonekani? Imekuwaje? Wameondoshwa au inakuwaje? Na nyota ambaye anatajwa sana ni Neo Maema pamoja na Rushine De Reuck, beki kisiki kabisa huyu, inasemekana kuwa naye pia hayupo katika kikosi cha Simba Sports Club. Nini ambacho kinaendelea nyuma yake baada ya Fadlu Davids kuweza kuachia manyanga ndani ya Simba Sports Club? Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda, lakini mchambuzi wa zamu siku ya leo tunaye Yusuf Mwana Katalambula, atatupitisha sako kwa bako katika hilo. Yusuf Katalambula, niambie ndugu yangu.
Yes. Ah, safi.
Wana Simba bwana wamekuwa na mashaka sana, nini ambacho kinaendelea na hatima yao itakuwaje kuhusiana na kuondoka kwa kocha mkuu Fadlu Davids, na sasa wakiwa na wasiwasi baadhi ya nyota ambao walikuja kwa mgongo wa Fadlu Davids kuweza kuondoshwa.
Mm. Yes. Yep. Mm. Yes.
Nini kinaendelea nyuma yake?
Steven Mapunda, umezungumza kitu kizuri sana kwa sababu kwanza umezungumza kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni, lakini pia umetaka kujua je, kinachozungumzwa ni kweli na ikiwa hivyo itakuwaje? Moja kwa moja niende kwenye swali ambalo umeniuliza ili kuwaondoa hofu mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaulizia kuhusiana na Rushine pamoja na Neo Maema. Mwanzo taarifa zilikuja kwamba Neo Maema pamoja na Rushine wamebaki South Africa na zinafika mbali kusema kwamba bado hawajaja Tanzania. Tunajua jiografia ilivyo nchini kwetu, Afrika ilivyo. Tunajua Botswana ipo karibu na South Africa. Kwa hiyo na wale ni wa South Africa pale ni nyumbani, yaani sawasawa kama timu ije kucheza Tanzania, ije kucheza Kenya, afu we ni Mtanzania unaweza ukavuka ukaja huku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walichokifanya wao walienda tu kusalimia na kuweka mambo sawa, lakini sasa hivi tunavyozungumza Rushine pamoja na Neo Maema wameonekana Bunju akifanya mazoezi chini ya yes, wameonekana Bunju akifanya mazoezi chini ya kocha wa muda kwa maana caretaker Hemedi Morocco.
Kweli?
Lakini turudi kwenye kile ambacho umekizungumza.
Ndio.
Je, ni kweli kwamba upo mkataba ambao aliweka kocha Fadlu Davids na hawa wachezaji wawili wa South Africa wenzie kwamba ikitokea yeye anaondoka na hawa anaondoka? Hili jambo lipo na huo mkataba kitaalamu unaitwa package deal. Yaani package deal ni sehemu kwenye mkataba ambayo huwa mnaandikishiana mwajiriwa na mwajiri. Kama vile ambavyo amefanya Fadlu Davids alikuja pale, lakini isivyo bahati ni kwamba mara nyingi sana vitu kama hivi kwenye soka letu la Tanzania havipo wazi, kwa maana hatuambiwi nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio. Yeah.
The same pia hatuambiwi analipwa kiasi gani, tunachoambiwa tu ni mkataba wa muda fulani.
Sisi tunachopewa sisi ni welcome tu.
Yes, welcome, tumemsajili na thank you kwa mkataba huu.
Na thank you akiondoka. Bas, bas.
Lakini kocha Fadlu Davids alipewa 100% za kufanya usajili wa wachezaji ambao anawahitaji, na uongozi wa Simba ulibariki hiko na akapewa wachezaji ambao anawataka wakiwemo Rushine pamoja na Neo Maema ambao hawa wamekuja Simba kwa mkopo, lakini hili limekamilika kutokana na nguvu yake kocha Fadlu Davids.
Ndio. Ndio.
Package deal ni kipengele ambacho huwa kipo na ipo mifano hata huko barani Ulaya kulikuwa na mkataba ambao aliweka, kwa sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Brazil, kwa maana tunamzungumzia Don Carlo Ancelotti, wakati upo Everton alisaini package deal kwa maana yeye na James Rodriguez kwamba ikitokea mimi naondoka basi na James Rodriguez na uwezo wa kuondoka naye pasipokuwa na penalty.
Ndio. Ndio.
Tukisema penalty tunasema kwamba ile fidia kuilipa. Yes, alifanya hivyo.
Fidia ya kuweza kuvunja mkataba.
Yes, na kwa ukienda timu kama Leeds kwa misimu minne ambayo imepita walikuwa chini ya kocha Marcel Bielsa.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyu alisajili wachezaji sita ambao yeye ndo alisema, kama vile Fadlu, umeona Simba sasa hivi wachezaji wengi, yes.
Yeah.
Mkataba wake ukawa kwamba ikitokea Marcel Bielsa atavunja mkataba na Leeds akiondoka, basi hawa wachezaji ambao wapo anao uwezo wa kuondoka nao kwenye timu ambayo anahitaji, yes, pasipokuwa na penalty ya aina yoyote.
Ndio. Anahitaji.
Ukiangalia udogo wa Leeds, ukubwa wa Marcel. Marcel nakumbuka pia amewafundisha kocha kama Pep Guardiola na baadhi ya watu wakubwa ambao yeye amewatengeneza.
Ndio.
Wao Leeds hawakuwa na ziada zaidi ya wao kukubali, kwa sababu waliamini kwamba ni kocha ambaye atadumu naye.
Ndio. Ndio.
Kweli kocha akaenda pale Leeds akakaa, tumeona walivyoshuka daraja, alivyoondoka na wale wachezaji sita wote wakaondoka.
Ndio. Ndio.
Na taarifa zilizopo kwamba kwenye kipengele cha kocha Fadlu Davids, yeye Fadlu hakusaini na Simba kwamba mimi nikiondoka basi na hawa wachezaji nitaondoka nao, hakusaini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Fadlu alikuwa na makubaliano binafsi na Rushine pamoja na Maema kwamba njoeni Tanzania, mkija Tanzania mtakutana na mimi, mimi nitakuwa mwenyeji wenu, mimi pia mnanijua, kwa maana nitawapa kipaumbele nyie cha kucheza, kwa hiyo njoeni mcheze Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Na wao walikuja kwa ajili ya Fadlu Davids, lakini Fadlu akawahakikishia kwamba ikitokea kitu chochote mimi nikaondoka, basi ninao nguvu na nyie ya kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Hii ikamfanya Rushine pamoja na Maema akakubali kuja kujiunga na Simba.
Ndio. Ndio.
Sasa isivyo bahati, leo tunazungumza Fadlu Davids ameenda katika klabu ya Raja Casablanca.
Ndio. Ndio.
Na Fadlu inasemekana ameanza mawasiliano na Rushine akimwambia kwamba nafasi yake ipo, kwao anamuhitaji kwenda.
Iko ndani ya Raja.
Yes, ipo ndani ya Raja, anamuhitaji. Lakini kigingi ambacho amekutana nacho ni mwenyekiti wa bodi wa hivi sasa, namzungumzia Magori. Yeye amemwambia kwamba hatutafanya maamuzi yoyote ambayo yapo nje ya mkataba. Maema na mkataba wake na wewe Fadlu na mkataba wako.
Ndio.
Ikitokea Rushine na Maema, ikitokea yoyote anataka kuondoka, kila mtu inabidi atoe bilioni 2 ndio anaweza akaondoka.
Ndio. Du. Bilioni 2, bilioni 2, bilioni 2, ndugu yangu Katalambula hapa, kutoka kwa mchezaji ambaye hajatumikia timu hata nusu msimu.
La bilioni 2 ndio anaweza akaondoka. Nusu msimu mbali, hajacheza mechi hata moja ya msimu.
Ya msimu hata mmoja hajacheza mechi ya kimashindano, amecheza tu ngao ya jamii pamoja na klabu bingwa barani Afrika hatua za awali, imtoke bilioni 2.
NBC, yes. Yeah. Bilioni 2 kwa wale wawili bilioni 4.
Hiyo itakuwa ni hasara ambayo inaingia kwenye rekodi katika bara letu la Afrika. Nafikiri ni hasara ya kwanza sana kuweza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes. Yeah. Na hapa sasa unaupongeza uongozi wa Simba kile ambacho wamekifanya, kwa sababu kwangu mimi watakuwa wamenufaika, ingawaje pia atakuwa wamepata hasara.
Ndio.
Hasara kivipi na faida kivipi? Faida ambayo utaipata ni faida ya kupata pesa nyingi, hiyo ni faida.
Ndio. Ndio.
Lakini hasara ni kwamba unawaondoa wachezaji ikiwa dirisha limefungwa, nani ambaye ataenda kucheza pale?
Ndio.
Kwa maana unabaki na Nangu ambaye amekuja ni Nelson Nangu ambaye amekuja mgeni, lakini wakati huo pia unabaki na Chamou Karaboue ambaye pia hakuwa regular katika kikosi chako.
Wilson Nangu, na Chamou Karaboue, ndio, ambaye ana majeraha sasa.
Una Abdulrazak Hamza ambaye injury na majeraha, lakini pia ameondoka.
Yeah.
Tunamzungumza huyu Mkameruni Shemaron Fondo ameondoka, na huyu Rushine kama naye atakubali kutoa kwa kiasi cha pesa na akaondoka, unaona kuna pigo kubwa ambalo linakuja.
Shemalon Fondo. Yeah.
Pengine labda unaweza ukajiuliza kama huyu Rushine ataondoka, si ndio?
Ndio.
Na dirisha limefungwa, vipi ataweza kucheza kule?
Ndio.
Sheria zipo hivi, mchezaji yoyote ambaye hana mkataba ana uwezo wa kusajiliwa timu kwenda muda wowote ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama Rushine atavunja mkataba na Simba, atatoa kwa kiasi cha pesa, atakuwa ni free agent, kwa hiyo uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenda kucheza katika klabu ya Raja Casablanca.
Ndio. Lakini hilo kwa sheria za Morocco ni kwamba si lazima kunakuwa na dirisha maalum la mchezaji kuingia kwenye kikosi.
Yes. Yaani dirisha lipo hivi, kuna dirisha maalum ambalo ni dirisha kubwa na dirisha dogo.
Ah, ndio. Ndio.
Dirisha kubwa ni ile dirisha ambalo msimu umeisha kwenye pre-season miezi mitatu, hili linaitwa dirisha kubwa.
Ndio. Ndio.
Dirisha dogo lile linapatikana katikati ya msimu, katika mapumziko.
Katika mapumziko yale. Yeah.
Haya madirisha mawili ndio yanaruhusiwa kwa timu kusajili wachezaji.
Ndio.
Lakini ukimzungumzia kocha anaingia muda na wakati wowote ule. Ndio maana sasa hivi madirisha yamefungwa, lakini Simba anatafuta kocha kuingia.
Ndio. Of course, yeah.
Yes, lakini pia wale wachezaji ambao watakuwa wamevunjiwa mkataba nao wanaruhusiwa kwenda kucheza timu kwa muda wowote, na lengo la kuweka sheria hii ni kulinda kiwango cha mchezaji.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa sababu leo hii ikiwa wewe ni mchezaji wa timu fulani unacheza, ile timu haikuhitaji, imekuvunjia mkataba, hauwezi ukakaa miezi yote kusubiri dirisha lifunguliwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushaona, kwa sababu wewe pia ni mchezaji, ile pia ni biashara, kukaa nje pia wameona kama itakuathiri wewe. Kwa hiyo kulinda maslahi ya mchezaji, wakaona mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba ana uwezo wa kuruhusiwa kuingia kwenye timu yoyote ile kama atakuwa ametimiza vigezo ambavyo vinatakiwa kwa wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Rushine kama atatoa kiasi cha shilingi bilioni 2 ana uwezo wa kuondoka na akaenda kule Morocco.
Ndio.
Lakini changamoto iliyopo kule Morocco tunajua wao wachezaji wa kigeni wanaruhusiwa ni watano tu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kwa kuwa yupo Fadlu basi ana uwezo akamhakikishia nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kwamba wao Simba wamemwambia Rushine kwamba asahau kuhusu kuondoka kama iko kipengele hatokivunja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anatakiwa akili, maarifa, kila kitu chake akiwekeze ndani ya Simba.
Ndio. Akiwekeze ndani ya Simba Sports Club.
Kwa nini tunamzungumza Rushine peke yake na sio Maema?
Ndio.
Tunamzungumza Rushine kwa sababu inasemekana Rushine amewashirikisha baadhi ya viongozi hili jambo lake.
Mm. Ndio.
Lakini Maema yeye pengine labda kutokana na kiwango chake ambacho bado hajakionyesha zaidi, alafu pia sio regular katika kikosi cha Simba, ndio maana Maema kwake imekuwa story imetulia.
Ndio. Mm. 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 Imekuwa ngumu kidogo.
Yes, lakini kwa Rushine ndo kaambiwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wana Simba wajiandae kwa lolote lile, kwa sababu bilioni 2 ni kubwa kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Nchi kama Morocco ni pesa ya kawaida sana ambao wao wanaweza kuafford.
Yes.
Umeona wanao uwezo wa kusajili wachezaji wengi. Tumeona Wydad Casablanca amemchukua Sofyan Amrabat, mchezaji ambaye amecheza Manchester United, amecheza Fiorentina, lakini wameweza kumchukua na wamekaa naye kwa hiki kipindi cha FIFA Club World Cup.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ingawaje sasa hivi imeisha na ameondoka. Si yeye tu, pia baadhi ya wachezaji wengi ambao wakubwa wana uwezo wa kuwachukua. Kwa hiyo kwao pesa sio shida.
Mm.
Kwa hiyo kama Rushine atatimiza hiki kipengele ambacho anahitajika, basi huenda Simba akamkosa Rushine.
Ndio. Mm.
Lakini kwa hivi sasa tunazungumza, Rushine yupo Bunju anafanya mazoezi, na kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate tunaweza tukamuona pale kama mwalimu Hemedi Morocco atarizika na kile ambacho atakionyesha kwenye uwanja wa mazoezi, ama la, kama wao wataamua kumuona kama mtovu wa nidhamu, basi anaweza asianze katika huo mchezo.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini mpaka hivi sasa tunazungumza, Rushine tayari amesharudi na ameambiwa aheshimu mkataba wake. Kwa hiyo Rushine bado ni mchezaji wa Simba, lakini hiko kipengele ni waondoe hofu mashabiki wa Simba.
Ndio.
Simba hawakusaini kipengele hicho, ila Rushine ana makubaliano binafsi na kocha ambaye ni Fadlu Davids.
Huyu ni Katalambula anawaondoa hofu mashabiki wa Simba kwa wasiwe na shaka yoyote juu ya Rushine kwamba hakukuwa na kipengele ambacho kilisainiwa rasmi kwamba endapo Fadlu akiondoka basi na The Lock huyu beki kisi kabisa anaweza akaondoka ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Lakini Katalambula, Rushine akionyesha kiwango bora katika michuano ya Afrika na akacheza mechi kadhaa katika ligi ya ndani, akifika katikati ya msimu na yeye mkataba wake ni wa mkopo pale Simba Sports Club. Vipi kama Mamelodi wakitaka kumchukua mchezaji wao alafu wamuuzie Fadlu huko aliko, Simba wanapata hasara kiasi gani?
Hapo sasa ndo kwenye changamoto iliyopo, kwa sababu mkataba ambao wamesaini Simba na Mamelodi Sundowns kwa Rushine ni kwamba wamesaini mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, lakini wao watalipa mshahara, lakini pia wamelipa tunasema ni pesa ambayo inamfanya mchezaji ili aweze, yani sio pesa usajili, lakini ni kiasi kidogo.
Mm. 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 Mm.
Kama wewe tukitaka kukuita katika ofisi yetu, kuna kiasi ambacho tunakupa chapa kama karibu au shukrani kwa wewe kukubali.
Mm. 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 Ndio.
Na Simba amekubaliana na Mamelodi kwamba huu mchezaji tukisha msajili akiwa chini yetu, maamuzi yote ambayo atakaofanyika sisi tuna asilimia kubwa kusikilizwa, kwa sababu sisi ndo tumemchukua.
Mm. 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 Mm.
Na bahati nzuri kwa Simba ni kwamba Rushine ni mchezaji ambaye pia nafasi yake haikuwa kubwa katika kikosi cha Mamelodi. Kwa hiyo Mamelodi wamekubaliana kila kitu na yeye.
Ndio.
Ndio maana umeona Magori amekuwa na nguvu ya kuongea naye Rushine. Kwa hiyo wao Mamelodi hawamtambui Fadlu, wanaitambua Simba na mchezaji wao Rushine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama litatokea jambo la kufanya biashara, Simba yeye kwenye hiyo biashara hatahusika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ni mchezaji halali wa Mamelodi.
Umeelewa? Kwa sababu ni mchezaji halali wa Mamelodi yeye.
Ndio.
Ikitokea biashara Simba yeye hatahusika.
Ndio. Hatahusika. Lakini
Lakini ikitokea Rushine anataka kuvunja mkataba wake, hapa Simba atahusika kwa sababu tayari ameshatoa kiasi cha pesa cha mchezaji kumchukua, lakini pia amesha saini mkataba kwamba yeye ndo atakuwa akimlipa huo mshahara.
ndio.
Kwa hiyo ni kesi mbili tofauti, kesi ya mauzo na kesi ya kuvunja mkataba kwa mchezaji.
Kwa hiyo hapa tunapata jibu kamili kwamba Raja wakimuhitaji, njia rahisi ni kwenda kuzungumza na Mamelodi.
Ni same na kesi ya Luis Jose Miquissone wakati upo UD Songo. Alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi, lakini alikuwa yupo kwa mkopo UD Songo. UD Songo alivyocheza na Simba tukaona Luis Jose Miquissone akaonyesha kiwango bora sana.
Anatufaa.
Simba wakaanza mazungumzo na UD Songo. Na kama ingekuwa ni mchezaji wa UD Songo basi Simba angemchukua kwa kiasi cha kawaida sana cha pesa. Lakini UD Songo akaambiwa huyu ni mchezaji halali wa Mamelodi Sundowns.
Wa Mamelodi.
Walivyorudi Mamelodi Sundowns inasemekana kwamba alitoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa Simba ile pesa akaenda kulipa kwa Mamelodi. UD Songo yeye hakuambulia chochote kile.
Kiasi chochote ya.
Yes, kwa sababu hakuwa ni mchezaji wao. Kwa hiyo ndo sawa na Rushine. Rushine kama atakuwa na kiwango bora sana, timu zitamhitaji. Basi biashara itafanywa na Mamelodi Sundowns na si Simba. Lakini kama Rushine anataka kuvunja mkataba basi inabidi ailipe fidia Simba, ambao fidia ndio inasemekana ni bilioni 2. Tukirudi pia kwa Luis Jose Miquissone, kama kwa wakati ule angetaka kuvunja mkataba na Mamelodi, basi yeye ndio ingebidi atoe pesa. Lakini yeye alisubiri mpaka msimu ulipomalizika, akaongea nao timu, akawaelekeza ni wapi ambapo anahitajika kufanya nao maongezi. Simba akaenda kufanya maongezi na Mamelodi Sundowns, ndio maana wakampata. Kwa hiyo ni kesi mbili tofauti, kesi ya mauzo kwa mchezaji na kesi ya kuvunja kwa mkataba.
E bwana, huyo ndio Yusuf Katalambula anakupa uchambuzi, lakini pia anakupa na darasa sanjari kabisa, kwa sababu huyu ni kocha kabisa mwenye vyeti vyake. Hapa anapozungumza anazungumza kitu ambacho anakijua kitaaluma. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, lakini pembeni yangu nilikuwa naye Yusuf Katalambula. Kikubwa usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili uweze kuwakaribisha watu mbalimbali waweze kupata habari na update mbalimbali za kimichezo. Hadi wakati mwingine, bye bye.